Kuna hii taarifa yako ya kuwaweka ndani wakandarasi ambao wameenda kinyume na taratibu za mradi huo wa maji, kuna ukweli wowote?
Ni kweli nimewaweka ndani wako wawili. Mimi nimeona kwamba wanasababisha wananchi wapate tatizo au wameshindwa kwenda na kasi tuliyotegemea, nimewaadhibu basi.
Na kwani kwa utaratibu walitakiwa mradi ukamilishe lini?
Walitakiwa wakamilishe tarehe 5 mwezi wa kwanza, na walitoa miezi mitatu kwa sababu miradi hii ni ya ukarabati, ni miradi ya ukarabati wa miradi ya maji, ukarabati na ujenzi wa matenki. Kwa sehemu wanajenga tenki, na kwingine ni ukarabati, lakini kwa ujumla wake ni ukarabati wa miradi ya maji. Sasa walitakiwa wakabidhi wafanye ndani ya siku 90. Leo ni siku ya 60, ni almost ya 70, bado siku 20 tufanye. Leo ni siku ya 20 ya 70 karibu na 5. Sababu hebu fika toka tarehe 10, tarehe 5, tarehe 10 mwezi wa 10, wamesaini mwezi wa 10 mwanzoni, mpaka leo huu ni mwezi wa 12. Wengine hata bado site hawajafanya chochote, na wengine wamepeleka vifaa wamemwaga tu wakaondoka.
Wito gani kwa wakandarasi ambao wamepewa shughuli mbalimbali za kusimamia upande wa serikali pia?
Mimi wito wangu ni mdogo tu kwamba ni kama unaingia mkataba na serikali na shughuli yoyote na mradi wa serikali, ujue kwamba serikali inakusudia kuleta matokeo ya kutatua kero kwa wananchi wa eneo husika.
Okay.
Sasa ukishindwa kutimiza matakwa ya kimkataba wa kufanya kazi kwa wakati, maana yake unawachelewesha wananchi kupata huduma na hivyo unawagombanisha wananchi na serikali yao. Sijui umenielewa vizuri hapo?
Nimekuelewa.
Unawagombanisha wananchi na serikali yao.
Okay.
Sababu hapo wewe unafanya makosa, anayechukiwa ni serikali, lakini sisi tukiacha sasa tuendelee serikali yetu iendelee kuchukiwa kwa uzembe wa watu wengine, tutakuwa na sisi sio viongozi, ni viongozi wa ovyo. Tumefika kule tunaona hayo madudu, tulichofanya tumewachukua kwanza kuwapumzisha, lakini tumetaka watupe maelezo ya kina kwa nini wameshindwa kwenda na makubaliano na spidi ambayo tulikuwa tunaitarajia.